Uwepo wa haya maneno inabidi kidogo yasaishe kwa sababu watu wanakupenda sana. Kazi ambayo ulifanya na Abigail Abby Chams ilikuwa ni kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa Marioo, na interview ambayo ulifanya na kusema kwamba haukupendezwa na alichokifanya na ukamkanya, watu wakasema haikuwa nzuri kufanya kwa mtoto wa kike na ni kama unyanyasaji. Kidogo wakasema Marioo, kuna namna inabidi uzungumze hili. Abigail ni mtoto mdogo na ni mdogo wako. Ulidhani ni ilikuwa sawa kuzungumza vile au ilikuwa ni paniki zako au hasira au kuna namna alikukera?
Sema tu bahati mbaya ni toka nilivyotoka nyumbani nikasema nakuja huku, nilisema I don't want to talk about that shit anymore. Kwa hiyo ifike tu pale pale, yani kikubwa tu tuendelee kufanya muziki, tusapotiane na nini, basi natosha.
Tumezungumza na Aba, amejaribu kuomba msamaha kutokana na kile ambacho amekifanya. Na wewe pia uko katika kuungana na meneja yako kwa maana ya Aba kwenye kuomba msamaha kuhusu kile ambacho umekizungumza kuhusu Abi.
Kaombaje? Hebu rudia alichoongea.
Amesema kutokana na kile ulichokizungumza wewe, anaomba msamaha kijana wako uliteleza. Pengine Marioo nakubali uliteleza.
No, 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 no. Hebu leta swali lingine bro, wewe una swali lingine zuri wewe.
Sawa sawa mzee wangu.
Uko unasemaje?
By the way, congratulations, kazi ni nzuri kama hapo unasema zinatoka kazi na Loni tumeona imetoka. Ni wewe umepiga remix. Na sio kazi ya kwanza kuweza kufanya kitu kama hicho. Pengine ni kitu gani ambacho unapenda kitokee katika music yako kuhakikisha kwamba zikitokea collab kazi ikiwa nzuri then unatia verse?
Unajua kila mmoja anaamini kwamba mimi ni mbaya sana, unaelewa, katika muziki na nini. Kwa hiyo nafaa pia kuacha legacy, sijui nakufa lini, unaelewa vizuri. Na niko na safari ndefu ya kwenda international nini. Before sijaanza hiyo safari, nataka kuhakikisha kwamba nyumbani hapa at least kuna hata watu wawili watatu ambao naweza nikakaa nikasema yes, niliwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nimefurahi kushirikiana na Loni kwenye ngoma yake Wewe Hapo, na imetoka na video asubuhi itatoka, video kali sana, ameshoot Joma. Nafurahi kwa sababu Loni Boy namkubali na ni msanii ambaye ananikubali, anapenda muziki wangu. Unaelewa? Kwa hiyo nikiwa kama role model sometimes na play part yangu kuhakikisha kwamba nisiwe tu kwamba anani inspire alafu sisaidii chochote, unaelewa? Kwa hiyo hivyo tu yani.
Kabisa.
Yes.
Umesema ile ni pure bongo flavor.
Yeah.
Kumaanisha nini? Kwa sababu katika kipindi kuna kipindi kimepita mapiano zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini imekuja kuwa ni pure bongo flavor katikati ya kipindi hicho?
Yes. Unajua mimi ni mtu napiga miguu yote. Alafu mgongo wa kushoto una nguvu, wa kulia una nguvu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikipiga shuti langu kushoto liko sawa, kulia liko sawa. Yaani kama mdaka mshale inabidi, unajua ushaikuonaga ile movie ya nani? Ya Shaolin Soccer. Bonge la shuti mpaka inatoa moto. Kwa hiyo naweza kuimba Bongo Flava, naweza kuimba piano, muziki wote naweza nikaimba. Yaani aina ya muziki wote naweza nikafanya na watu wakanipenda huko. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Na I think this time for Ron Boy ngoma yake ni kali sana na najua itafanya poa. Tumsupporteni kwa sababu ana talent na ni moja kati ya vijana ambao watatuwakilisha pia kwenye Bongo Flava.
Wewe na platform ni
Bwana Jaiva, Jaiva seme kidogo naye Jaiva. Jaiva, upo kwenye usiku wa platform na umefika na Marioo.
Bahati mbaya Jaiva hana cha kusema chochote leo.
Sio kweli bwana.
bahati mbaya.
Pita kule ile pale. Na upo kwa platform na ni mshikaji wako, naishi kama family, una lipi la kuzungumza usiku wa leo?
Yeah. Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu sio hatua nyepesi kufanya kitu kama hiki. Watu wengi wanaachia EP lakini hawafanyi activation kama hivi. Lakini pia Platform ni msanii mzuri sana. Upande wake wa Bongo Flava anaua sana. Na mimi nadhani nimpongeze kwa sababu watu wengi wanataka kufanya hiki kitu na mwanzo huu mwanzo ni mzuri kwa sababu atakuja atafanya kitu kikubwa zaidi ambayo ni album na sisi tunaitegemea sana. Mimi nampongeza na nimefika hapa kwa sababu yake tu. Ni mdogo wangu na ni mtu mbaya sana katika hili jambo. Yes.
Ni kweli kwamba sasa hivi Marioo anakupendelea sana?
Hapana, kwa nini sasa? Hapana, hapana. Hamna, hawezi kunipendelea. Kwa nini anipendelee? Yes. Ni kazi tu inatokea time na vibe, mnaweza mkafanya kazi kwa sababu wasanii wana tabia moja, wakikutana studio, vibes zikiendana wanarekodi kila wakati. Kwa hiyo ndio kinachotokea. Kwa hiyo sisi tumerekodi ngoma nyingi sana kwa sababu tume vibe zaidi ya mara moja, na piano nalijua mwenyewe.
Okay.
Likikutana na away, ukisikia hatari kabisa.
Noma sana.
Yes.
Bwana Marioo, bila shemeji yetu Paula red carpet leo yuko wapi bwana?
Yupo kwao. Bahati mbaya ni kwamba siishi naye. Kwa sometimes ratiba kama hizi zikija na sitamani kuonekana naye kila sehemu.
Yeye pia ako na majukumu yake sometimes na mimi hivi. Kwa hiyo yes, nafurahi pia na fit hata nikiwa mwenyewe Kinyamwezi.
Sahihi.
Yeah.
Wewe na Platform sasa hivi ni watoto wa nyumba moja, it means Aba Music pale wamefanya kazi kwa pamoja.
Familia.
Na watu wakiwa familia, migogoro inakuwa mingi kinoma Marioo. Kipi tusije tukakitegemea kati yako wewe pamoja na Platform kesi ikatokea wakati huo Loni unajiandaa?
No. Mimi uzuri naamini ninachokifanya na sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kama mimi. Unaweza kutoa kipindi kweli, unajua mimi sio Mungu basi sometimes anaweza akapanga labda Platform afanye vizuri zaidi au Lone Boy au labda Jemelo au nani. Mimi naona poa kwa sababu hata mimi pia nafanya vizuri, unaelewa vizuri, kuna watu wengine hawafanyi. Kwa naamini hata mimi kuna muda naweza nikatoa labda ngoma na mtu mwingine akafanya vizuri zaidi na nini, lakini nihakikishie tu kwamba nipo sana na nimejipanga vizuri na mawe ya kutosha.
Wimbo mwingine na Alikiba lini?
No. Sijajua, lakini kuna video ya love song inakuja na Kiba, na namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa na chemistry nzuri kwenye kazi na yes, nafurahi kufanya naye kazi pia.
Okay, sawa badi bwana, hongera by the way kwa kazi nzuri.
Nashukuru. Asante.
Natamani u clear the air ili hiki kitu. Kumekuwa kuna maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Wewe na mdogo wako, your brother Chino, kwamba inafahamika kwamba hamfanyi kazi.
Yeah.
Clear the air, mko sawa as a family, as Bad Nation?
Yeah. Yes, na Chino tuko sawa. Sidhani kama naweza nikagombana na Chino tena. Itakuwa yani I make sense kugombana na kijana wako. Unaelewa vizuri. Lakini mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi Chino amekuwa kidogo na anaweza kwenda Igunga, sijui Mwanza wapi akafanya show zake na nini na nini kama msanii, unaelewa vizuri. Na kama miezi miwili hivi Chino hajakaa nyuma yangu kwa ajili ya kucheza viduku, kuperform, unaelewa vizuri kama dancer. Kwa hiyo yeye kutoa ile official Marioo dancer sio kitu kibaya, kwa sababu ni kweli sasa hivi sio official dancer wangu, lakini ni kijana wangu bado, ni familia, unaelewa, bado yuko Bad Nation kama kawaida, lakini na yeye tayari sasa hivi anatoa riziki kwa watu wengine ambao wanacheza nyuma yake kama mimi nilikuwa nampa riziki.
So kuna mtu maybe yupo special kwa ajili ya kureplace nafasi yake.
Bado akina Bwai wapo, akina Papi, hata yeye pia baadhi ya sehemu pia mnaweza mkamuona pia tuna perform pamoja na nini na nini. Mimi nafurahi kuona Chino anapata nafasi kubwa namna hiyo kwa watu na wanamkubali, kwa sababu mimi pia ndio lengo langu, tamani apate nafasi kubwa ili apate riziki kidogo kubwa pia.
Sawa, tarehe 2, I mean una show Mtwara.
Yeah.
Tell us about your preparation, mafans kule wa Mtwara.
Yeah.
Pengine hawajakuona muda mrefu ukifanya mambo makubwa.
Kweli.
Vipi?
Mtwara kama kawaida. Kunchinda kunilu, si ndio bwana? Kwa nimejipanga vizuri sasa festival mwaka huu inafungua tu niko nayo. Kwa hiyo itakuwa bonge moja la show na watu watarajie surprise za kutosha kwa sababu nafikiri watu wanajua kuhusu hilo.
Na kuna ule ngoma wako na mwenye poa.
Naogopa ni miongoni mwa ngoma ambao unaweza ukaperform kwa sababu umefanya kazi na mtoto wa Mtwara Harmonize, unaweza ukaperform kwa Festival.
Yeah. Yeah. Lazima ni mabomu kwa sababu ni moja kati ya ngoma zangu ninazozitegemea zenye mahazi ya Bongo Flava. Sasa why not? Lazima ni perform, naogopa. Na usikute ndo nikaanza nayo. Nikachukua kile kijiji kwanza cha Makonde mwenyewe afu nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Sawa, maybe swali moja Marioo.
Shukuru Loni basi Marioo tu wewe.
Yeah.
Mimi natamani kuona siku moja unafanya media tour Nigeria.
Yeah.
Maybe umeplan iko kitu kufanya tour Nigeria kwa sababu kwa sasa hivi nakumbuka siku moja Sky, Brother Sky Tanzania alisema miongoni mwa wasanii ambao wana kijiji chao Nigeria, nafikiri ambao kinakuwa ni wewe.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kweli.
Nafikiri kwa kitu utakuwa unajua una timu yako ya research.
Yeah. Yeah.
Umeweza kufanya media tour kwa sababu sio msanii ambaye tumekuona kufanya media tour nje ya East Africa.
Kweli. Na sio Nigeria tu peke yake, sehemu mingi ambao watu wanapenda muziki mzuri tutawafikia, nafikiri ni muda tu. Lakini naamini before mwaka huu kuisha tutafanya vitu vingi zaidi ambavyo vitawafurahisha watu wapenda muziki mzuri na Watanzania kiujumla. Kwa hiyo nafurahi kama mnaliona hilo, na ni kweli Nigeria tutafanya vizuri. Ngoma kama 100 tunatoa sana.
Tunalipa ambazo tunaweza kumwambia Platform.
Nimpongeze tu kitu kikubwa ni hatua kwenye muziki, lazima vitu kama hivi vifanye na nini na nini na nini, watu wakusikilize, unaelewa.
Okay.
Hata pia kuvuta watu kama hivi, kushawishi watu kuja ni kitu kikubwa.
Naomba mic.
Nyinyi ni watu wakubwa, vifaa vikubwa. Kwa hiyo nimpongeze kwa hili kubwa alilofanya.
Okay. Simulizi ya Platform mpaka kufika palipo hawezi kuacha kulitaja jina lako kama mmoja kati ya wasanii ambao wamemshika mkono.
Uliona nini kwa platform wakati unafanya naye kazi yake ya kwanza na ikawa collab kubwa ambayo imempeleka mjini?
Ana kipaji kikubwa kusema kweli, kipaji chake kikubwa kizuri, anafanya vizuri, anaandika vizuri. Mimi napendaga wanaofanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi nikionaga mtu ana appreciate ninachokifanya na ana uhitaji, sinaga noma sana.
Okay.
Yes.
Tutegemee nini sasa? EP yake umesikiliza labda?
Yeah, EP yake nimesikiliza na of course nimesikiliza toka haijatoka, niko na hizo ngoma nini. Tuna discuss na haba bwana, yes, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tuongeze hiki au kwenye ngoma yake fulani, unaelewa. Kwa hiyo yes, nimesikia EP yake na naipenda, ni nzuri.
Kuna kazi ambayo ya pamoja mmefanya kwenye EP yake?
Nafikiri ni ananipenda, ipo kwenye EP pia. Kwa hiyo mimi nimeishia tu pale pale. Yeah.
Sasa.
Kwa sasa hivi Marioo, unazingatia nini unapotaka kufanya collab na wasanii, kwa sababu inasemekana thamani yako imepanda na uhitaji wako umekuwa ni wa thamani sana unapohitaji kufanya kazi na msanii? Vitu gani ambavyo unavizingatia sana kwa sasa?
Sana sana product. Sijali sana kuhusu yeye labda yuko kwenye nafasi gani, sasa naangalia labda ngoma yake. Ukizungumzia kwa watu ambao wanabidi niwasaidie, si ndio? Product tu. Kwa hiyo kwa watu wengine inabidi au labda watu wa sehemu tofauti tofauti niangalie na mimi nafaidika nini na hiyo ngoma. Tofauti na kwamba kila ngoma lazima nifaidike, lakini inabidi niangalie zaidi. Ila kwa vijana wenzangu hapa, maskini wenzangu, tunashikana mikono hivyo mdogo mdogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.